Mnalipwa mishahara na serikali na wanaoilipa serikali, serikali inataka nyie mfanye kazi. Sasa kama unalipwa mshahara unafanya vizuri, unaishi, kwa nini usifanye kazi uliotumwa sasa?
Mkuu wa wilaya ya Mvomero Mheshimiwa Judith Nguli amebaini ulakini wa utendaji kazi wa umaliziaji wa ujenzi wa kituo cha afya kilichopo kata Dakawa kijijini kwa Muuzi baada ya kutelekezwa takribani mwezi wa 5 sasa.
Lakini nataka niwaambie tusifanye masiara na fedha ya umma. TAKUKURU si yupo? Sogea hapo, chukue uhakikishe hili jengo unalikagua, likague vizuri. Utuambie je, thamani iliyotumika na hii hali na hiyo inayokuja ni ngapi? Alafu tuone, maana inawezekana hapa tumeandikiwa 30, kwa hali hii inawezekana ni zaidi ya 30. Sasa tuulize zimetumika vizuri na je ni kwa nini hali iko hivi? Waje, maana hawa hawana hata cha kuniambia, wote ni wawakilishi. Waje wenyewe wenye hospitali zao na wenye halmashauri yao. Watuambie ni kwa nini wameacha haya mambo haya. Milioni 30 haiwezi kutuzalilisha serikali kwa staili hii. Maana tunadhalilika. Hapa ni kutuzalilisha wote, mkuu wa wilaya, timu yake, mnazalilisha serikali. Kumbe hatujashindwa. Milioni 30 sidhani kama inaweza kutushinda sisi tukamalizia jengo. Lakini kuna kitu kimejificha hapa kwa uharibifu huu na mambo haya. Hapa naiona shida. Sasa tuambie kwa nini mali ya umma anaifanya hivi? Uchafu, yani mapori, yani azifu hakuna mtu analipwa mshahara kushughulikia jambo hili. Huyo engineer mwenyewe haonekani. Kama angekuwa anaonekana hili jengo lingekuwa hata kama halijaisha lakini lina sura. Si ndio? Na nani? Wewe unasimamia je Desemba mpaka leo Februari hujafika. Inaingia. Na sijui kama Desemba hiyo umekuja kweli. Kwa sababu hata funguo usijui zilipo. Are we serious?
Lakini pia wananchi nao hawakuwa nyuma kutoa ya moyoni kuhusu uzembe unaoendelea katika umaliziaji wa ujenzi wa kituo cha afya hiko kijijini hapo.
Hali ya miundombinu ya majengo ni mbaya kama inavyoonekana. Jengo limetelekezwa takribani miezi 5 sasa, hakuna kinachoendelea. Kwa upande wa wananchi kwa kweli wanateseka sana, hasa wamama wajawazito. Kutoka huku mpaka walipo, na hali yetu ya miundombinu ya barabara ni mibaya. Kwa hiyo kutoka eneo letu hili kwenda mpaka ilipo zahanati ya kijiji ni mbali mno. Kwa hiyo kwa upande wa huduma za kiafya kwa watu wetu wanateseka kwa kweli. Na kwa nini jengo limesimama mpaka sasa ni kuhusu masuala ya fedha. Kwa kweli hatujapata fungu mpaka leo, na fedha inayopungua ni takribani milioni 30 ili jengo lipate kukamilika.
Asilimia kubwa ujenzi huu mainjinia walikuwa hatunao, tulikuwa tunasimama sisi kama kamati ya ujenzi, kamati ya mapokezi pamoja na kamati ya manunuzi. Tulisimama kwa muda baada ya kukosa pesa za maendelezo ya kununua vifaa pamoja na kulipa mafundi. Kwa hiyo ikafikia hatua kituo kikasimama, hatukuendelea na baada ya, lakini tulituma taarifa kwa viongozi husika kwa wilayani, na hilo walilikalia kikao na tumeahidiwa kupewa hizo pesa kwa ajili ya kumalizia kituo cha afya na hatimaye kianze kazi mara moja.
Mimi ni Anton Emmanuel Mpandula, Kunguge TV.